So watu wengi wamekuwa wakienda gym, unaenda unapambana, umefanya tizi yako, but after the gym unaingia unakula vitu zinarudisha hii mwili. And many of you don't know. Leo niko na daktari atakuwa anawaelezea. But also kuna watu wengi pia, mtu ni mgonjwa anapambana na sukari, wewe uko pale unajiambia ah, na sijui watu huambiana, oh, tumpelekee fruits, tumpelekee hii, but you've never asked yourself, nikishampelekea hii iko inamuongezea sukari ama inampunguzia? Leo ni swali ambayo tutakuwa tunajibu. Also watu wengi sana walijiambia anything that is brown, mkate brown, ugali brown, kila kitu brown, wanajiambia ni this is too healthy, but you've never gone deeper ujue how healthy it is, especially kwa condition yako ya health. Kuna watu kwake iko sawa na kuna watu pia, especially watu wa sukari na pia watu wanataka kupoteza weight, ku lose weight, wanahitaji this information. Stay with me, tuko hapa na daktari, karibu sana.
Asante sana, Tom.
Yes.
Yeah. My name is Dr. Daniel Katambo, a consultant physician who is specializing in type 2 diabetes remission or reversal.
Yes.
I deal with lifestyle changes when it comes to management of lifestyle diseases, especially in type 2 diabetes reversal, weight loss and other non-communicable diseases.
Yes.
So ni kama venye umevyotaja, especially kwa watu wenye wanaishi na ugonjwa ya sukari.
Yes.
Unapata mtu anaamka asubuhi, amepima sukari yake iko mzuri, maybe iko 4 to 7, which is kiwango kile kile tunasema inafaa kuwa wakati unaamka asubuhi.
Yes.
And then kwa sababu ya information ambayo tuko nayo hapa nje, tunaamini kwamba zile vitu za brown ndio mzuri ama zile vitu za traditional ndio mzuri, lakini kwa wakati mwingine ni vizuri you pause and ask yourself, am I actually adding more sugar into my system which will make me take more drugs? For example, vitu kama ndoma, in as much as they are healthy and they have other nutrients, they can spike your sugars.
Yes.
That's why
Also umesema hata wanaita gwashe, sweet potatoes.
Ndio hiyo, hata sweet potato Inaweza kuwa na sukari nyingi kama venye unaweza ona kwa kitabu utaona iko na sukari kwa wingi.
Huenda ikakuwa na sukari mingi. Oh, wow. Yes.
Kwa hivyo utapata mtu ameamka asubuhi anakula ndoma kiasi nyingi.
Yes. Yes.
Sasa hiyo inapandisha sukari kwa wingi.
Yes.
Alafu sasa kwa wale wanatumia insulin inamaanisha kwamba atatumia insulin nyingi ama madawa mengi.
Yes.
Lakini akipungua kile kitu anakula, then utapata kwamba sukari haipandi juu.
Yes. Yes.
Mtu anakimbia gym, anaenda anafanya mazoezi, anafanya cardio vizuri, anasikia fresh. Then anakuja anakula vitu kama ndizi ama anakula maembe ama anakula fruits kwa wingi. Ndizi kama moja ukiangalia kwa hii kitabu unaweza kupata vijiko kama 8 ama 9 kwa ile ndizi moja. Embe moja inaweza kuwa approximately about between 14 to even 18 teaspoons of sugar.
Yes.
So ni vizuri kwa ule mtu mwenye anafanya ile jambo ya gym ama ile jambo kama wewe uko na weight unayo deal nayo ama uko na diabetes, unaangalia ile ugonjwa wa diabetes. Kwa wale warembo ni vizuri pia wanaangalia kitu kama polycystic kidney, I mean polycystic ovarian syndrome inaitwa PCOS.
Okay.
Ama fatty liver.
Yes.
Kwa wale watu wanaugua hayo magonjwa ama any non-communicable disease kama vile tunavyosisema, ni vizuri uangalie kile ambacho unakula. Another good example, unajua mtu anaweza sema na sasa mnataka tukule nini?
Yes.
Si ni kweli?
Yeah.
Now kuna vitu inaitwa mayai. Mayai kuyasikia, si ndio?
Yes.
Ama kuku na ngozi yake. Mtu amesema kuku, ngozi ya kuku, na ninajua tumekuwa na ile masomo ya mbeleni ilikuwa inasema kuku na ngozi yake ni sio nzuri.
Yes.
Lakini kisayansi ukiingilia kwa ile vitabu ya kisayansi unapata ile ngozi ya kuku actually haina shida.
Yes.
In fact, kama wewe uko na shida kama ya kuregulate sukari ama unataka ku lose weight, ile kuku na ngozi yake ndio nzuri kwa wewe kupoteza kilo.
Yes.
Ile nyama na kamafuta kake kale tunaita talao ndio mzuri kupoteza ile weight.
Yes.
Kama umeamka asubuhi umekula vitu kama mayai mbili, utapata hii haina sukari hata.
Yes.
Kuna myth nyingi unasikia mtu anasema nakulanga mayai mbili kwa miezi. Kwa nini? Na ukiangalia mayai haina sukari.
Yes.
Nyama haina sukari unless umeongeza ile vitu kama nyanya kwa wingi, haina sukari. Na ndio kwa maana hiki kitabu nilikiandika ndio kiweze kutuinform kwamba Hizi nyama, hizi vegetables ambazo tunaweza kukula na ambazo hizi vitu za brown na fruits ambazo tunaziita mzuri ni ambazo vizuri to approach them with a lot of caution.
Yeah, because there are a lot of people who are seated at home. Kuna ule mzee wetu ako pale nyumbani seated there, anakula ngwashi pale, ana relax, amesema wewe no, sitaki hiyo mkate, leta brown. Leta brown. In this book atapata hiyo knowledge yote.
Hiyo knowledge iko hapa. Na ni muhimu sana kwanza waelewe kwamba the fact that ni brown haimaanishi kwamba haina sukari. Inaweza kuwa iko na vitamin zingine, vitamin zingine ambazo unatafuta, which is true. Like for example, ukikula ndoma utapata vitamins zingine, utapata fiber. Lakini kitu wenye wataalamu hawaja kuwa wakisema before hizi vitabu ni kwamba pia ukikula ndoma, kama wewe ni yule mzee uko pale, mama yuko pale nyumbani, ama yule mzee mwenye ako na shida ya sukari, na unajua siku hizi sukari iko na watu wa 20, 25, 23, even 35 years old. Ni tunaona hawa watu wako wanakuja na sukari. Si kwamba ati ukikula ndoma sukari itaenda chini, hapana. Hiyo information sasa utaweza kumake informed decision on what you eat based on this book.
That is great. Tusitaje kila kitu kwa sababu tunahitaji wanunue hii kitabu.
Ndio hiyo.
Hii kitabu ina explain kila kitu. And the first time nilisoma hii kitabu alinipea hii kitabu nikasema, nikaniambia go through, just go through it. And then I went through the book na nika realize kuna vitu mingi sana nilikuwa natumia zinani affect. Sikuwa najua, oh, hii inaongeza sukari, oh, nahitaji kupunguza. So wakati nataka kupunguza weight, vitu nakula kumbe zinaongeza. Sometimes I tried going to the gym and pia watu wangu nikienda nao, alafu na realize wao wanaongeza tu, ni kwa sababu walikuwa wanaenda gym but bado wanarudi kukula same things zenye zinaongeza bado weight.
Ndio hizo.
So in this book ambayo kinaitwa Kitabu cha Sukari, Kitabu cha Sukari, ukisoma hii kitabu, and of course you can gift this book kwa wazazi wako nyumbani. Watu pia hawataweza kuipata, so unaweza chukulia mzazi yako pale nyumbani, lakini pia we unaweza isoma, especially kama pia una struggle na sukari na pia una struggle na weight loss. This is the best book for you. How much are you selling this book?
The book is going for 3,950.
3950.
Exactly, yes. And you can get us on the numbers on the screen.
Yeah, tutakuwekea namba hapa. Ukiona hiyo namba piga, ulizia, utapata hii kitabu. But also there's a physical location anaweza pata.
Ndio. Sisi ofisi yetu za Afya Code tuko pale located pale Fortis Suites, Upper Hill Hospital Road, room 309.
That is wow. Thank you so much for the information.
Tumeshukuru sana.
Mimi pia umenisaidia.
Asante.
And of course umesaidia watu wangu sana. I hope you get to buy this book.
Tumeshukuru kabisa.
Upate knowledge vile pia mimi nimeipata. Kitabu cha Sukari. A lot of information here ambayo itakusaidia wewe na pia watu wako, au sio? Nice one.